Abiria 16 wa ajali ya ndege walioishi siku 72 kwenye milima ya barafu. Movie yetu inahusu ajali halisi ya ndege. Hii ni ajali ambayo imewahi kutokea kweli mwaka 1972 katika milima ya Andes, ambapo abiria 16 walifanikiwa kuishi kwa siku 72 katika hali ngumu sana. Movie inaanza kwa kuonyesha timu ya rugby ya Old Christians Club kutoka Uruguay ambayo inajiandaa kusafiri kwenda Chile kucheza mechi. Baada ya mazoezi, kapteni wao anawahimiza juu ya safari wanayotakiwa kwenda na mwisho wa kutoa pesa ya safari hiyo ni leo. Anamuuliza kila mmoja, wengine walikuwa bado hawajatoa pesa na wanatoa. Anamuuliza mshikaji anaitwa Gaston. Gaston, rafiki zako wote wanaenda? Gaston anasema ndiyo, kasoro mmoja. Baadaye Gaston anaamua kwenda kumsaka rafiki yake ambaye bado hajakubali kwenda Chile. Anafika mpaka kanisani. Anapasi karatasi kwa watu ifike mpaka kwa mshikaji mbele alipokaa. Mshikaji anaitwa Numo. Karatasi inamfikia Numo. Anapofungua karatasi imeandikwa "Come to Chile man." Numo anasita lakini baadaye anakubali kwenda. Kesho yake ndio siku ya safari ikafika. Abiria wote ni marafiki na jamaa wa wachezaji. Ndege inaondoka ikiwa na abiria 40 pamoja na cabin crew watano. Ndege inapaa kwa kawaida kutoka Uruguay, lakini inakumbana na hali mbaya ya hewa inapofika karibu na milima ya Andes. Marubani wanajaribu kupita katikati ya milima miwili, lakini wanakosea na ndege inagonga mlima wa theluji. Baadhi ya abiria wanakufa hapo hapo, wengine wanajeruhiwa vibaya sana na wachache wanabaki salama. Wanusurika wanajaribu kutafuta njia ya kuwasiliana na ulimwengu wa nje, lakini wanakosa mafanikio. Ila wanatumaini kuwa wataokolewa hivi karibuni, lakini siku zinapita bila dalili yoyote ya msaada. Wanakabiliwa na njaa, baridi, upepo na maporomoko ya theluji. Baadaye wanagundua kuwa ndege ilikuwa na redio, lakini redio haiwezi kufanya kazi bila betri, na betri ipo katika sehemu iliyo katika ya ndege. Wanusurika wanafanya uamuzi mgumu wa kula miili ya wenzao waliokufa ili kuokoa maisha yao. Wanajua ni kinyume cha imani yao, lakini hawana chaguo lingine. Wanatumia mbinu mbalimbali za kuhifadhi na kuchakata nyama na pia kujitakasa kiroho. Wanusurika wanavunjika moyo wanaposikia sauti ya redio kutoka Argentina ambayo inawaambia kuwa wameacha kutafutwa. Wanatambua kuwa wanapaswa kujiondoa wenyewe kutoka kwenye milima hiyo na wanapangwa kufanya safari ndefu kupitia theluji. Wanachagua wawili kati yao, Nando na Roberto, ambao ni wenye nguvu na jasiri zaidi, kuwa wapelelezi wao. Nando na Roberto wanachukua vifaa vichache na chakula kidogo na kuanza safari yao. Wanakutana na changamoto nyingi kama vile kupotea, kukosa maji, kukabiliwa na mteremko mkali na kushambuliwa na mnyama mkali. Wanatembea kwa takriban siku 10 wakivuka mpaka wa Argentina hadi wanapofanikiwa kukutana na mkulima. Mkulima ambaye anawasaidia kuwasiliana na mamlaka, wanatoa taarifa na kuna wanusurika wa ajali waliobaki na kuna wengine kwenye milima na kuomba msaada wa haraka. Hatimaye mamlaka ya Argentina inatuma timu ya uokoaji kwenye eneo la ajali na kuwachukua wanusurika waliobaki. Wanapokelewa hospitali ambapo wananchi wengi wanafurika hospitalini hapo wakitaka kuwashuhudia wanusurika. Wanaona kama watu ambao wana imani kubwa sana ya Mungu. Wengine walileta mpaka watoto wao wachanga na kuwapa wanusurika wale angalau wawaguse watoto wao wawape upako. Baadaye wanapata matibabu na huduma, wanakutana na familia zao ambao walikuwa wamekata tamaa ya kuwaona tena. Wanasherehekea kuwa hai, lakini pia wanakumbuka wale waliopoteza maisha yao kwenye milima. Naitwa Rukilavi kutoka Extra Digital 255. To follow Instagram na subscribe YouTube channel yetu at Extra Digital 255 kwa movie review bomba zaidi kuwahi kutokea kwa lugha ya Kiswahili.